Amina. Musumuluziwa. Musumulukuse. Amina. Haleluya. Imana ikumpere umugisha. Amina. Haleluya. Ekitiinisa kya Mukama. Haleluya. Wahimbisa Mukama, ebyawe nibihinduka. Haleluya. Endwara egi yagire kukira nekira omu izina ryoha. Amina. Ekyetengo kyoine wahimbisa Mukama, Mukama nashuma nakorera ekyokwenda. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na.
Omulibate. Omulibate. Horayanga wenene nakulibata. Oh, galibate. Amapepo galibate. Horayanga wenene nakulibata. Omulibate. Shetani omulibate. Horayanga wenene nakulibata. Twende, twende, twende. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga. Kanyaga mizimu, kanyaga. Kanyaga bulogo, kanyaga. Kanyaga obuchawi, kanyaga. Kanyaga abazigu, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Libata, libata. Libata, libata. Libata, libata. Libata, libata, libata. Libata, libata, libata. Libata majini, libata. Libata wachawi, libata. Haleluya! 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 Ruka, ruka. Ruka kwa Yesu, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka Kimasai. Ruka Kimasai. Ruka Kimasai. Ruka Kimasai. Ruka, ruka, ruka. Cheza, cheza, cheza. Cheza kiyaya. Cheza, cheza, cheza. Cheza Kiswahili. Cheza, cheza, cheza. Cheza Kinyarwanda. Cheza, cheza, cheza. Cheza Kisukuma. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza kwa Yesu, cheza. Cheza, cheza, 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 cheza. Haleluya! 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 Tena! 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 Haleluya. Haleluya. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Uwe mbabazi Yesu, uwe mbabazi naija kunyamba. Mbabazi Yesu, uwe mbabazi naija kunyamba. Yowe mbabazi Ruhanga waitu, yowe mbabazi naija kunyamba nyowe. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Oh, yowe mbabazi Katonda Yesu, yowe mbabazi naija kunyamba Yesu. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Oh, yowe mbabazi, yowe mbabazi, yowe mbabazi naija kunyamba nyowe. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Eh, yowe mbabazi, yowe mbabazi, yowe mbabazi naija kunyamba tata. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Hey, yowe mbabazi, yowe mbabazi, yowe mbabazi naija kutwamba Yesu. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Hey, yowe mbabazi, yowe mbabazi, yowe mbabazi naija kutwamba tata. Mbabazi Yesu, yowe mbabazi. Hey, yowe mbabazi, yowe mbabazi, yowe mbabazi naija kutwamba Yesu. Mbabazi. Hey, yowe mbabazi naija kutwamba. Oh, rabashakata karamaria saya. Oyo mbabazi tata hangu amani. Niwe mushobozi wa byona. Ruhango amani mengi. Raboseketa rabasi. Wikorobosenda rabasaya. Raboseketa. Riboseketa raba. Rekeseketa. Raboseketa. Riboseketa. Pakarabasaya. Riboseka. Seketa raba. Raboseka. Shamandaba.
Yesu Kristo.
Yes.
Wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Haleluya. Karibu Daili kwa wimbo mmoja. Kabla ya wimbo, tumpe Bwana makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Tunaona madhabahuni panang'aa, panameremeta.
Thank you, Jesus Christ.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes.
Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Muongezee Bwana makofi.
Yes.
Ongeza ya Utatu Mtakatifu. Makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen.
Haya, tunaenda kuwapigia meza kuu makofi na vigelegele. Tuwabashemererwa, tuwabakira mu izina rya Yesu. Mpe makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Yongera wagandi. Bakubira wagandi.
Hallelujah. Yes.
Twabashemererwa, twabakira mu izina rya Yesu.
Amen. Amen.
Wale wa Kenya tumewauza, tunawapenda.
Amen.
Tunawapenda.
Amen.
Amen, amen.
Tumewakaribisha. Karibu sana.
Ndio.
Amen.
Huku panaitwa Rwanda. Karibu waimbaji.
Isi Rwanda ya Rwanda.
Waimbaji lawe wimbo mmoja. Mahali hapo mtakuwa mnajiandaa wimbo mmoja. Na Mungu awabariki.
Chukua nafasi yako.
Kila mara niongee tu kwa sauti tafadhali. Kila mara anafanya mema, anatuwazia mema na anatusaidia kumfuata. Mzee, ni ajabu, mimi niko Kutoka na nimeambia wapi? Mwanzo, na mimi naangalia Kutoka, nakutana na mtu anaitwa Musa, nashindwa huyu Musa na yeye ametoka wapi? Kutoka ni Mwanzo. Mwanzo. Kuna mtu anatusomea? Atusomee Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne.
Biblia inasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya kuwa, nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akisema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile umesikia, tulikuwa tumepanga nitakuja mwezi wa 4 na mchungaji Robert, lakini safari ikaahirishwa, ikafika mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ukafika, tatizo ikakuwa, likatokea changamoto, lakini Mungu kila mara huwa na sababu, kila mara huwa na kusudi, na ikaonekana kabisa sitafika. Hata siku ya Jumamosi nafikiri nikamwambia hapana, safari haitawezekana. Lakini siku ya Jumapili tukaongea, na hiyo siku ya Jumapili mi nimeenda ibada, nimemaliza, nimesahau habari ya safari. Lakini nilipoenda, tulikuwa baada ya ibada, tulikuwa na wachungaji wengine, tuna mkutano. Nikaenda kwenye huo mkutano, nikakuta bado haujaanza. Sasa nilipokuta hujaanza, mchungaji mmoja akashangaa kuniona. Tuliambiwa hauko. Nikamwambia ilikuwa hivyo. Huyu mchungaji Robert alikuwa ametuma ujumbe wa sauti, nikawachezea ujumbe wa sauti, wakasikia vile alikuwa anaumia. Wakasikia, nikamwambia mambo yako hivyo. Sasa mnaona, sasa nyinyi mnaonaje? Wakaniambia ni lazima uende.
Amen.
Niliwaambia hivi, mapenzi yangu ningetaka leo jioni mimi niende, lakini niko hapa. Wakaniambia ni lazima uende, na mara moja nikaenda.
Amen.
Nyumba yangu mahali naishi ni karibu na kanisa. Sanduku tayari nilikuwa nimepakia, niko tayari safari.
Amina.
Siku ya Jumaa ilikuwa siku ya Alhamisi, lakini Ijumaa kuangalia mambo nikaona haiwezekani. Sasa mimi nilienda nikachukua katika haraka, nikachukua Biblia. Niko na Biblia tatu, niko na ya Kiingereza, niko na ya Kiswahili, niko na lugha inaitwa Kikuyu. Mimi ni Mkikuyu. Sasa nikakuta nimeweka Biblia yangu ya Kikuyu hapa. Sasa nikifika hapa nilijua ya Kiingereza sihitaji nikiwa Tanzania. Sasa nikajikuta Biblia yangu kwa haraka, ni ile Biblia niliona ndio niliweka, kwa sababu Biblia tu ndio nilikuwa nimetoa, nilikuwa nimeweka yangu ya Kiswahili kwa sanduku, lakini nilipoamua siendi, asubuhi nikaitoa, nikaenda nayo kanisani pamoja na Kikuyu, lakini ni ya Kikuyu ndio niliweka. Sasa kuja kufungua nikashindwa, ala, sasa hawa watu nitahubiria na Kikuyu. Sasa ni lazima la mchungaji. Sasa wakati kama huu
Yeah.
umefika mahali kama hapa, umekutana na watu kama hawa, na unajua si wewe umepanga, na hata mnasema hapa ni Rwanda. Sijasikia mahali panaitwa Rwanda. Rwanda najua tu Rwanda ya Kigali ambayo nimeenda. Nikasema sasa, na tulikuwa tunaongea na ndugu William, tukasema kuna kusudi, hebu tungoje tuone kusudi.
Yeah.
Mchungaji Robert akaniambia Jumatatu atakuwa hapa. Mimi nikamwambia ni sawa, mimi nami Jumatatu hiyo ukiwa hapo, ukitoka huko ndio na mimi Mungu akipenda nitafika Bugango, alafu Jumanne tutafuata. Sasa hiyo ni mipango ile tunayo. Kufika, mchungaji Robert ananiambia sasa, Mbarara si ile Mbarara ulijua. Kuna barabara moja iko na daraja, daraja imebomoka. Sasa Mbarara si ile tulikuwa tunaenda masaa 4. Sasa tunaenda masaa 8, masaa 9. Sababu lazima tuzunguke. Sasa ukifika hapo unashindwa, sasa hii safari imeanza kuwa ngumu wakati mtu amefika. Na hivyo ndivyo inakuwa safari ya maisha. Unakutana na vitu ambavyo hukupangia, mambo, watu. Sasa leo nikafikiri, sasa watu kama hawa wa Rwanda wape ujumbe. Unajua wakati umeokoka muda mrefu na umehudumu, umesikiliza jumbe, na jumbe nyingi sana umesikia. Sasa sijui hapa nani anajua kufanya hesabu vizuri. Mwaka wa 74 mpaka sasa ni miaka mingapi? Kwa haraka, nani hiyo? 74 mpaka sasa 49. Na Miaka 49. Mimi niko miaka hiyo 49, sijui Jumapili ni ngapi nimekosa ibada. Labda fikiri zimefika 10. Wewe fikiri ni Jumapili ngapi hiyo miaka? Sasa wewe fikiri ni jumbe ngapi ziko kwa hiki kichwa changu? Hata labda kilikuwa na nywele, labda ikakuwa na joto sana mpaka nywele zikakwisha. Nilikuwa na nywele, ukiona picha zangu, nilikuwa na nywele ndefu vizuri. Sasa jumbe ni nyingi, si ndio? Lakini huyu mzee nikakuta na yeye, mzee Simon naye Simioni alianza safari mbele yangu kidogo. Umewahi kufikiri jumbe ngapi umesikia? Hebu fanya hesabu. Ujue pia kuna hiyo miaka, mwaka moja una miezi mingapi? Na mwezi mmoja una wiki ngapi? Sasa fanya hesabu uone. Lakini katika hayo yote, sijui kama ni mimi ama ni wewe pia, kuna jumbe fulani ulisikia mahali na kushika. Juzi nilikuwa na hudumu ujumbe, nikakutana na ujumbe fulani. Mimi huwa na hudumu na pia natumia mtandao. Na ujumbe huu nilikuwa nimeusikia mwaka wa 77 hivi, 78 hapo. Na nikakumbuka mahali niliusikia. Na ni ujumbe ambao ulinishika. Lakini katika, ndio nasema katika hiyo miaka kuna jumbe nimesikia nyingi, lakini kuna zile zilinishika zikanibadilisha maisha. Sasa nikiwa na nafasi kama hii, na hesabu nina jumbe tuseme kama 10 ambazo sijazisahau. Na wakati kama huu Rwanda nitarudi lini? Nani anajua? Nani anajua hapa kwenyu nitarudi lini baada ya leo? Ni Mungu peke yake. Wanadamu sisi tunapanga tu, lakini Mungu ndiye anatimiliza yale tumepanga. Sasa kwa hivyo nikipata nafasi kama hii, naona afadhali niwape moja ya jumbe ambazo nimesikia ambayo ilibadilisha maisha yangu. Nilipoisikia ikabadilisha. Kuna kadhaa na kila moja ilikuwa inanibadilisha. Sababu tukisoma Warumi 12 tunaambiwa ya kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu iliyo hai, ambayo ni huduma yetu ya maana. Ni ajabu katika Biblia tunaambiwa ati huduma ya maana, kwa sababu tunaweza kuwa na huduma ambayo si ya maana mbele za Mungu. Alafu tukaambiwa tusijifananishe na mitindo ya dunia hii, lakini tuwe tukibadilishwa kwa kufanywa upya akili zetu. Sasa tukiwa tunafanywa upya akili zetu, hatutafanywa upya akili zetu na mambo ya dunia hii ama hekima ya dunia hii, lakini hekima ya Mungu. Sasa kwa hivyo leo nilipowaza ni wapi ujumbe gani, nikaelekezwa kwa huu ujumbe. Tunaambiwa habari za mtu anaitwa Ibrahimu. Tunaambiwa na miaka 99 na 99. Walipoanza safari na Mungu alikuwa na miaka mingapi? Nione wasomi wa Biblia. Mungu alipomuita 76. Sasa iko katika Mwanzo 12 ambapo anamwambia Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia Utabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. 70 na sasa na 99. Ni miaka mingapi hiyo? Haya, 75 unaongeza, unatoa kwa 100 75 unapata ngapi? Una 25 unatoa mwaka moja 24. Hivyo ndio unafanya haraka. Miaka 24 wamepelekana na Bwana Mungu, mabonde, milima, wamekutana. Kuna mahali alikuwa wakati wanaitwa Abrahamu. Kuna wakati Abrahamu ameamua kwenda Misri bila kumwambia nani? Bila kumwambia Mungu ama kuomba ushauri. Anakutana na nini? Na Farao. Na Farao akiangalia anaona mke wa Abrahamu alikuwa mrembo sana. Kama mrembo mmoja nilimuona wakati mmoja huko Bugango kwa picha. Nakumbuka nikaona mrembo, nikaambiwa huyu ni pastor. Nikasema huyu pastor, wakati hao mapasta walikuja ndio kaniambia huyo pastor mrembo huyu ni yeye mume wake, ongea naye. Unakumbuka? Sasa nafikiri kwa mrembo kama Pastor Edi. Sababu Farao alipomuona Abrahamu akaogopa. Akasema huyo akiona mke wangu nikimwambia ni mke wangu atafanya nini? Atamtaka, ataniua. Wewe twende useme mimi ni wewe ni dada yangu. Wanaenda. Na Mungu alikuwa amemwambia mimi nitakuongoza. Lakini yeye ikafika mahali akapatwa na wazo, hapa njaa imezidi, kiangazi. Nilisikia alipofika Bugango analia kiangazi. Huku kiangazi. Ni huyo Simeoni. Nikamuuliza mvua, nani analeta mvua? Akaniambia ni Mungu. Nikamuuliza jua ni la nani? Na we ni wa nani? Sasa ukilia kiangazi, Mungu naye yuko wapi katika hayo? Akasema sitarudi kuongea mambo ya kiangazi tena. Tutasema kweli tunaomba Mungu, mvua imekosa, lakini hatulie ati kuna kiangazi, kwa sababu Mungu mwenye mvua ndiye mwenye kiangazi. Yote na sisi ni wake, na sisi mvua alisema tu, lakini sisi alituumba kwa mfano wake. Sasa tunaongea mambo ya Abrahamu. Abrahamu anaenda anakutana na mambo, lakini katika hayo si Mungu anaingilia. Akiingia kwenye huo mtego alijitegea mwenyewe, anakuta tena Mungu anamuonea huruma, anamsaidia, wanaenda. Sasa miaka 24 imepita na bado kule alikuwa ameambiwa ataenda, bado hajafika. Mambo yale alikuwa anangojea. Kwa hivyo ana maswali mengi. Sijui wewe ukirudisha miaka 24 nyuma ulikuwa wapi? Nataka tu ufikiri hivyo. Mwaka 24 kwa kutoka sasa ni mwaka gani? Ni mwaka 199, si ndio? Ni mwaka wa miaka 20. Sasa si tuko mwaka wa 2003. Kwa hivyo 2023. Kwa hivyo tukiwa miaka 20 tunafika mwaka wa 2000. Kwa hivyo 24 ni mwaka wa 1999. Rudisha tu mawazo yako kidogo, ndio uone vile Abrahamu alikuwa. Umeangalia wengine, najua hawakuwako, si ndio? Kuna wengine miaka hiyo hawakuwako.
Yeah.
Na kwa hivyo nyinyi msijali, naongelesha hao.
Hamwezi mkaelewa, lakini mtufuate tu. Mwaka 1999 ulikuwa wapi? Mimi niwaambie mahali nilikuwa.
Mm.
Nilikuwa nafanya kazi. Na mwaka huo mahali nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimepewa madaraka. Na kuna tawi la benki nasimamia. Kabla hapo 98 nilikuwa nimekutana na bwana mmoja aliyekuwa mkubwa wangu. Mtu alikuwa msumbufu sana. Ananisumbua yani kila kitu. Nilikuwa nimesimamia watu, yeye ndiye mkubwa kabisa. Siku moja yule anaitwa secretary, sijui kwa kinini anaitwa nini, yule wake akakuja ananisumbua. Nikasema mimi nachukia sana hili tawi. Nilikuwa nimetia matawi mengine, na huyo alikuwa mwongofu. Akaniambia, ananiita Joe, naitwa Joe ama Joseph. Akaniambia, Joe wetu, usiseme hivyo tena. Mungu ndiye alikuleta hapa. Kusema unachukia hapa na ni Mungu alikuleta. Nikamwambia pole dada, sitasema hivyo tena. Huo ni mwaka wa 98 ndio nilienda hapo. 99 hapo nilienda nikaachiwa hapo, ni mimi nitakuwa nimesimamia. Kwa hivyo sasa unajua sasa umepewa tawi lako, barua ni wewe unaweka sahihi, hakuna mtu wa kurekebisha. Ukiongea na makao makuu ni wewe. Mambo yote ni wewe unaulizwa. Mbeleni walikuwa wanauliza mkubwa, anakuja ananiuliza kama ni tatizo fulani tunasuluhisha. Sasa sinajisikia niko juu kabisa. Sasa mimi ni mimi, watu ni mimi wanauliza, ni mimi naulizwa na ni mimi najibu. Sasa leo niko wapi? Rwanda. Kama ungeniuliza wewe unajiona wapi miaka 24 kutoka sasa? Hayo ndiyo maswali ambayo Abrahamu alikuwa nayo katika mawazo yake. Si ameambiliwa nchi? Nchi ameiona bado. Ukisoma Waebrania tunaambiwa hata akifa alikuwa anaitwa Ibrahimu, alikufa akiishi katika hema. Hema ni mahali pa kudumu. Yaani bado alikuwa safarini, lakini alikuwa na tumaini. Na kwa sababu tunaambiwa katika Waebrania, kwa sababu matumaini hayakuwa katika nchi, alijua kuna nchi. Na akajua kuna nchi, hata kama nimeambiliwa nchi ya Kanani, kuna nchi, lakini hiyo nchi haiko hapa, ni ya mbinguni. Kwa hivyo alikufa akijua hata nikiishi kwa hema ni kwa muda. Kwa sababu hata walipoingia nchi ya ahadi na wakakuwa na manyumba mazuri yamejengwa, wakakuwa na mashamba mazuri, mizabibu, mizeituni, ni vyote. Walikuwa bado safarini, lakini hawakutambua. Kwa sababu bado walikuwa wanaambiwa kuna mahali mtaenda, hapa mtatoka. Sasa tunakuja hapa, miaka 24 imepita, hajaona. Sijui wewe ni nini umekuwa ukingoja, lakini leo ningetaka ujione hapo Abrahamu alikuwa na maswali ambayo unayo na mazungumzo ambayo mnakuwa na Mungu, kwa sababu ukiwa na mazungumzo na Mungu maswali yote ataweza kujibu. Hakuna jiwe swali atakwambia fanya hivi, wewe nipe siku mbili tatu nifikiri. Kuna mahali Mungu amesema hivyo? Hapana. Sasa tunaambiwa hapo ya kwamba Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu, akamtokea. Si wamekuwa pamoja na alikuwa wanapelekana na Bwana anatokea mara kwa mara. Sasa Abrahamu anakutana na Mungu mwenyewe, akamwambia sasa Akamwambia sasa nataka tuangalie mambo matatu ambayo aliambiwa, na kama na kuahidi, kama utashika hayo mambo matatu usiyasahau, maisha yako yatabadilika na maisha yako hayatakuwa hivyo. Hutaona kitu vile ulikuwa unaona mbeleni, kwa sababu utaona ukitumia hayo mambo matatu. Akamwambia hivi, kitu cha kwanza akamwambia hivi, mimi ni Mungu Mwenyezi. Mimi ni, kwa ufupi, ufunuo. Mungu alitaka Abrahamu amjue yeye ni nani na vile alivyo. Sasa kulingana na vile ule ufunuo ninao wa Mungu, hiyo itaongoza vile nitamuishia na vile nitaweza kutimiza uhusiano. Na hiyo ni ufunuo. Akamwambia ufunuo kwanza, umjue Mungu. Mungu Mwenyezi maana yake ni nini? Kwa kilugha hiyo walitumia Ibrania, anasema inaitwa, alisema mimi ni Yehova El Shaddai. El Shaddai. Mnasikiaga huo wimbo El Shaddai, El Shaddai. Yaani Mungu Mwenyezi ambaye ana uwezo wote, hakuna kitu hawezi akafanya. Sasa Abrahamu kuna wakati alisumbuliwa na kiangazi, akaamua sasa ni kiangazi, nifanye nini? Nimesikia Misri ndio kuzuri, lakini sasa wakati amepewa huu ufunuo, ina maana mambo yangu yote yanaanza na Mungu na yanaisha na Mungu. Kule nitaenda, kile nitafanya, yale nitafuata ni yale ambayo yako pamoja na Mungu daima. Mimi ni Mungu namtazamia katika yote, na nakuwa ya kwamba sina tashwishi ya kwamba huyu Mungu anaweza. Mfano mzuri, unakumbuka kuna watu, mmoja aliitwa Azaria, mwingine akaitwa Hanania, mwingine akaitwa Mishaeli, majina mengine Shadrach, Meshach na wamekutana na mambo makubwa. Wameambiwa sasa kuna amri, na kutotii hiyo amri kuna adhabu. Ni watu ambao walikuwa karibu sana na mfalme, waliwapenda sana kwa sababu kwa hekima walikuwa na hekima zaidi. Ati akiangalia wale watu wanamtumikia, hao ndio walitegemea sana, lakini sheria imekuja na sasa wameambiwa ni kufanya nini? Kuabudu ama kuabudu ama tanuri. Wakasema sisi kuinamia nini hatutaweza sanamu. Walikuwa wamesema kuna wakati fulani ukisikia sauti ya, si ndio, tarumbeta, sijui zeze, sijui zomari, santuri, zeze, Ukisikia unawacha kile unafanya, unafanya nini? Unaanguka. Wakasema hiyo hatuwezi. Mashtaka yakapelekwa mbele na ikakuwa sasa ni wakutane na nini? Lakini mfalme aliwapenda sana, akataka kuwaokoa. Akauliza, sasa nyinyi namna gani watu wangu? Nikamwambia bila kusita, kuhusu hili jambo mfalme, uishi milele, tunakuheshimu, lakini kuhusu hili jambo hakuna haja tuzungumze ama tufikiri vile tutakujibu, kwa sababu tunaongea mambo ya nini? Ufunuo. Ufunuo ambao tunao, unajua mtu huongea ufunuo, mtu huongea kile anajua. Ufunuo ambao tunao ni ya kwamba Lakini pia tuna ufunuo. Bwana Mungu wetu ni Mungu huru, ni mwenyezi mashauri. Kwa hivyo akasema hata asipotutoa kwenye moto, hatutaabudu. Walisema hivi, tunajua anaweza kutuokoa kutokana na moto na atatutoa kutokana na mkono wako. Hata kama sio hivyo, hatutaabudu. Matokeo si tuliona ati waliingizwa kwenye tanuru, na kwa njia fulani tanuru Mungu hakuipunguza moto, joto, sababu hata mfalme alisema iongezwe na ikaongezwa. Ati hata wale watu walipoongeza moto, huo moto uliwala, moto mkali sana, wakawekwa ndani. Mfalme akasumbuka sana. Sasa anakuja anawaita, ni vipi mambo? Anaambia sisi tuko aje? Sisi tuko sawa. Akiangalia walikuwa wangapi? Watatu. Wakiingia sasa ndani wako wangapi? Wanne. Anaona watu wanne, na mmoja anaona huyu anaonekana ni kama Mungu. Mfano sijui akili yake ikafunguka, hapana, huyu si mtu wa kawaida. Walitoa kwenye tanuru. Ati hata moshi, harufu ya moshi, hata nywele, mavazi. Na tunaambiwa wale waliokuwapo, wale walikuwa wamewasingizia na wameleta hiyo sheria. Sasa kwa sababu walijua, walikuwa na ufunuo wa Mungu wao. Hebu tuwe na huo ufunuo, kwa sababu tukiwa na huo ufunuo hakuna jambo tutakutana nalo litatusumbua ama litatutoa katika mapenzi yake.
Amina.
Na ndivyo hata Mtume Paulo katika Warumi ni ngapi? Ni 8, akasema hakuna, na katika mambo yote akasema mambo yote yanatendeka kwa wema. 28:28 anasema tunajua katika mambo yote Mungu hufanya kwa wema. Yale tunakutana nayo ni kwa wema, kwa sababu Mungu hatuletei mabaya. Mabaya yanakuja, lakini mabaya yote na mazuri yote anageuza kwa wema wetu. Amen. Amen. Kitu cha pili akamwambia uende mbele yangu. Fanya nini? Uende mbele yangu. Kwa njia nyingine tuandamane. Na tukienda unajua niko nyuma yako, tuko pamoja. Si wakati mwingine mnatembea na mtu hivi, labda umeona kama rais akitembea, kuna watu wako nyuma yake wanaenda hivi, wameandamana. Hivyo ndivyo Mungu anasema ya kwamba daima katika yale yote tunapanga, pote tunafanya, yale yote tunatafuta, tuwe tunajua Mungu yuko nyuma yetu.
Amina.
Tukijua hivyo, basi huo unaitwa nini? Uhusiano, ya kwamba mimi siendi bila yeye. Nisipomuona, nikiangalia naona hayuko, najua nimefanya nini, ni mimi nimemwacha, ni lazima niangalie. Na ndio katika Ufunuo nafikiri mlango wa pili katika kanisa la Waefeso akaambiwa, kumbuka, rudi nyuma, kumbuka mahali ulianguka. Sasa ina maana nini? Tukitembea ikiwa tuko pamoja naye, kwa sababu wakati mwingine tunavutwa na mambo, na kumbuka tumeambiwa ni nini? Uhusiano, kwamba saa yote tuwe pamoja naye, tuwe karibu. Na tukiwa karibu naye hakuna wakati tutakosea. Nakumbuka hata Mwokozi wetu Yesu Kristo wakati wa nani kufa Lazaro, na yeye amewaambia twende, wakasema wewe, unajua watu wanapanga kukuua. Akawaambia nini? Mchana kuna masaa mangapi? Akasema mradi mnatembea katika masaa ya mchana, si Sitajikwaa, si ndio? Sasa tunajikwaa wakati tumetoka, tumeachana na huyu, kwa sababu tukiwa pamoja naye hatutajikwaa, kwa sababu kila wakati atakuwa ametuonyesha njia na ametupitishia mahali anataka kupita. Uhusiano huo ni muhimu katika yote ambayo tunafanya. Uhusiano wetu tuwe ndio tunaulinda kabisa, ya kwamba mimi naambatana na Mungu. Nikienda mahali ama nikutane na watu, nikutane na hali ambayo inanivutia, ambapo hatuwezi kwenda na Mungu, niachane naye, nimngoje, niambie sasa hapa nimepotea. Kama vile katika Zaburi anasema, Bwana angalia kondoo wako amepotea. Akiwa mchungaji kuja upande wake. Amen. Ukiangalia kidogo, tunakumbuka mtu mmoja aliitwa Yohana Mbatizaji. Alihubiri Injili vizuri, vile ilipaswa. Anafika mahali anajikuta wapi? Korokoroni. Na hajafanya makosa, ni kazi yake amefanya, hajaiba, lakini alisema ukweli. Sasa akiwa hapo anashindwa, sasa hapa ni mpaka lini? Anatuma wanafunzi wake, nendeni kwa huyu Yesu mmuulize. Yohana Mbatizaji yule yule wakati mmoja aliangalia akasema, tazama nini? Tazama afanya nini? Ai, mnaniangusha. Ndio, tazama mwana kondoo wa Mungu. Amesema hivyo, hata mwenyewe amesema, hata huyo mwana kondoo baadaye amembatiza na amekataa kumbatiza, lakini imefika wakati wa upweke, yuko peke yake, haelewi mambo namna gani. Akasema mwendeni mumuulize kama ni yeye ama kama si yeye, tungoje mwingine. Yesu hakuwajibu, aliwaambia, waliendelea na huduma yake. Baadaye akawaambia, sasa mmeona Injili inahubiriwa, vipofu wanaona, walio na ukoma wanapona. Nendeni mmwambie yale mmeona, yale mmesikia. Yohana hakumjibu tena, akaridhika na hali yake. Natumaini hata wakati walikuja kumkata kichwa alijua kazi yake amemaliza, na akatoka akiwa na ushuhuda mkubwa, kwa sababu hata Mwokozi Yesu mwenyewe akamshuhudia akasema, hakuna nabii kama huyu. Alisema kati ya manabii wote huyu ni yeye mkubwa kuliko wote. Kwa nini? Kwa sababu alifanya kazi yake, aliandamana na Mungu mpaka mahali alipofika, akijua kwamba hata kutoka hapa duniani sio mwisho, ni mwanzo mzuri wa mambo haya ambayo hayana mwisho. Amen. Kwa hivyo wakati mwingine tunajikuta hivi, na unaona watu watasema huyu alikuwa amekufa moyo. Singesema hivyo, ningesema ni kutatanisho. Anaona labda mimi najua Mungu amesema ukweli, atakuja, labda si huyu, ni mwingine, na niko tayari kungoja huyo mwingine. Hapo amekufa moyo, anasema ili tungoje huyo mwingine. Jambo la mwisho ambalo tunaona hapa, tunaambiwa uende mbele zangu ukawe mkamilifu, ukawe mkamilifu, ukawe mkamilifu. Ukamilifu ni nini? Ya kwamba hatutakosea, ya kwamba hatutakwazika, ni ya kwamba hatutakutana na mambo magumu. Hapana. Ukamilifu ambao tunaambiwa hivi ni ya kwamba katika yote ambayo tunafanya ni kujitahidi.
Nakumbuka Mtume Paulo akisema, najikuta niko katika huu mwili, ya kwamba yale nataka kufanya siyafanyi, yale sitaki kufanya najikuta hayo ndio nafanya. Hata akauliza, sasa nani atakayenikomboa na mwili huu wa kifo? Alafu hapo akajijibu ati anashukuru Mungu, na akaamua akasema ya kwamba katika mwili wangu nitatii sheria ya dhambi, lakini katika nia yangu sheria ya Mungu. Kuna bwana mmoja nasikia alikuwa mwizi, sasa akaiba. Mbua ndio umepatikana wewe ni mwizi, na hii mahakama huku kwetu huku kwetu unauliza, kwetu unauliza, je, kuna malilio yoyote? Ungetaka tufikiri nini kwa hii hali, kwa sababu tumekupata, kabla tutoe hukumu. Huyu bwana akasema, tafadhali mimi nisamehe, sikutaka kuiba, lakini mkono wangu tu ndio uliiba, ni mkono tu, sio mimi. Hivyo akaambiwa, sasa tufanye nini? Tukate huo mkono ufunge? Akasema sawa. Basi yule hakimu akasema, basi na mimi nimehukumu mkono wako ufungwe miaka 3. Kumbe huyu bwana alikuwa na ujanja, sababu alipoambiwa hivyo aliingiza mkono hapa ndani akafungua huu mkono. Kumbe huu mkono ulikuwa wa bandia. Akachukua akaekelea meza ya hakimu, akasema kwa heri, akaenda. Sasa si umesema mkono ndio huo umenini, lakini hata Mwokozi wetu si alituambia hivyo, kama ni mguu, kama ni jicho, ungefanya nini? Sasa fikiri hii dunia ingekuwa hapa, ingekuwa na chongo wangapi? Na hata wengine si chongo, ni vipofu, wametoa macho yote, eh? Miguu, eh? Midomo, midomo tunatumia, unaambia mtu kama mama moja akakuja kanisani wakati mmoja akatoa ushuhuda mkutano wa mama, nashukuru Bwana Mungu aliniokoa, akaende. Alafu kuna huyu mama jirani yangu alikuja akanikasirisha, nikamwambia wewe, kama tungekutana kama sijaokoka ungejua. Sasa huo ni ushuhuda. Yaani anajidai vile alikuwa mbaya. Ndio sasa kweli huo ni ushuhuda. Ati vile kama ni wakati ningekuwa ni kama anajuta, ati siku kama ningekuwa sijaokoka ningekunyorosha. Hapana. Paulo anasema katika Yesu Kristo na kifo chake msalabani alichukua adhabu yetu, na katika kumwamini yeye tunapewa uzima mpya. Na hata akianza huduma yake alisema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili atakayemwamini
Amin.
asipotee, asiangamie, bali apate. Basi sasa Yesu ametulipia. Ndio Mtume Paulo akasema, basi sasa mimi katika mwili nimekufa kwa mambo ya mwili, na nia yangu, moyo wangu nimejitoa kwa Mungu. Na tukijitahidi hivyo, changamoto tutakutana nazo, lakini wakati unasikia mtu wa kale anaamka, unasema hapana, sio mimi huyu. Huyo alifanya nini? Alikufa, alisulubishwa na Yesu. Hiyo dhambi zililipwa. Sasa mimi yale yote nafanya, najaribu, najitahidi nikamilike, nifanye kwa uzuri. Ambapo unaenda kanisani utakuta unaanza ibada saa 4, kuna mtu atakuja saa 5, hizo ndizo saa zake, saa 5:30. Nikakutana na dada mmoja nilikuwa namuona kanisani, nikawa Naona wiki kama tatu sijamuona. Yaani wale dada mmefahamiana, mmezungumza, unajua kuna watu wewe unawajua. Nikamuuliza siku moja, "Hey, dada, namna gani sikuoni kanisani?" Akasema hakuna ubaya. Nikamwambia hapana, iko ubaya. Wiki tatu hujakuja kanisani na hakuna ubaya. Ati hapana, mambo yote ni sawa. Nikamwambia sio sawa. Ni huo ukamilifu tunataka. Kijua ni wakati kama huu tunajua ile Mwokozi wetu Yesu Kristo alimwambia Martha wakati alipomlalamikia dada yake, ati huyu yeye ameketi hapo anakusikiliza, mwambie aje anisaidie. Akaambiwa, wewe unajishughulisha na mambo mengi, lakini Mariamu amechagua kilicho cha muhimu, na kile anacho hakuna mtu anaweza akamnyang'anya. Lakini sisi tumepewa, lakini tunanyang'anya, tunaruhusu shughuli, mambo, watu, pesa. Unaona mchungaji yule anatuambia, alisema nyi wahubiri mufanye nini? Mhubiri, mtafute pesa. Kwetu wanapenda pesa sana wahubiri wengi. Ambiwa tuma pesa nikuambie vile Mungu amesema. Tuma pesa, tuma zaka, Mungu akufungulie. Ni wapi zaka zilifungua? Ni wapi Yesu Kristo aliambia mtu wewe unahitaji nini? Nataka kuona zaka umelipa. Aliuliza hivyo. Sadaka, uko na sadaka? Alisema nini? Imani yako. Sasa baada ya kuhubiri imani, na wanahubiri, nimesikia sijui kama hapo kuna hayo, kuna madhabahu ambayo yaliwekwa juu yako, leta pesa uyabomoe. Mimi najiuliza, wakati Yesu Kristo aliokoa akaniambia ameniokoa, madhabahu yao yalikuwa wapi? Wakati tunaambiwa kwamba mtu akiwa katika Kristo Yesu ni kiumbe kipya. Sasa kiumbe kipya tena kitakuwa kina madhabahu? Ni kipya. Sasa itakuwaje ati nyanya yangu tunamuita bibi, Kenya tunasema nyanya, babu yangu sijui alifanya, shangazi yangu alisema. Kama alisema si alisema, lakini yule alisemea alikufa, sio mimi. Sababu mimi nilikufa nilipokubali Yesu Kristo, nilikufa na kuanza maisha mapya. Kwa hivyo sasa, kama mtashika hayo, nawaahidi mambo yote basi tutakutana nayo. Tukiwa hapa duniani mambo tutakutana nayo. Leo unajua tu leo. Ndio nikasema tumepanga na mchungaji tutakuja wiki moja huku mwezi wa 9. Ni kupanga tu tumepanga. Ndio. Lakini hiyo mwezi wa 9 sijui itakuwa namna gani. Ndio. Sijui. Nakumbuka siku moja nilikuwa Marekani, bwana mmoja akakuja, nilikuwa na ruhusa kudhibitisha sahihi za watu. Nilikuwa na muhuri wa jimbo ambalo niliishi. Bwana mmoja akakuja wakati tuko karibu kumaliza, ni wakati saa ya kazi iko karibu kuisha, saa 10 tulikuwa tunafunga saa 10. Sema niko na swali moja. Ndio. Kesho nikileta makaratasi yangu yatathibitishwa, kuna mtu wa kuthibitisha? Nikamwambia kunaye ambaye ameratibiwa awe kesho, lakini kama atakuwako mimi sijui, na mimi nilijua ni mimi nitakuwako, nimepanga. Akasema hapana, mimi nataka uniambie kwa hakika kama kutakuwa mtu. Nikamwambia kama ungekuwa nayo makaratasi sasa unipe sasa, si baadaye dakika 10. Kama uko nayo sasa nitakuthibitishia, lakini ukiniambia utarudi baada ya dakika 10, sijui kama nitakuwako. Mimi najua dakika hii. Huyo mtu akakasirika sana. Akaenda amekasirika, akasema sikumjibu vizuri. Lakini kaja kuambia hapana, mimi Maisha yangu si yangu.
Yeah.
Mimi najua tu saa hii napumua.
Mm.
Sijui nimebakisha pumzi ngapi.
Mm.
Akaenda Jumamosi iliyofika akakuja na makaratasi yake alithibitishia. Akaenda. Sasa kwa hivyo, kwa hayo ni funzo ni hili ya kwamba hebu tufanye kile tunaweza kufanya wakati tume nafasi.
Yeah. Mm.
Kwa sababu nikisema mchungaji usijali nitakuja kesho, usiende leo hapana.
Mm.
Kama unaweza kufanya leo ufanye. Huo ndio utimilifu.
Amina.
Kama unajua kufanya vyema ufanye.
Mm.
Usiseme kesho mambo yakiwa mazuri zaidi. Hapana. Si Mungu anajua hali yako.
Mm.
Ufanye vile unaweza ukafanya wakati huo. Huo ndio utimilifu.
Ndiyo.
Yeah. Tumeambiwa umejua kufanya vyema. Maandiko yanasema ambaye anajua kufanya vyema na kufanya kwake inahesabiwa ni nini?
Mzazi.
Kwa hivyo unajua kuja kanisani saa na huji, ujue hiyo ni dhambi. Unajua kufanya vyema, unajua kunena maneno ya faraja kwa mtu ambaye amelemewa, unasema sana na huyo Pastor Robert anaringa sana, ni vizuri alifanya hivyo. Hapana, yako ni kuambia hey, pole, ilikuwaje? Na kuombea. Sijui kama umesikia mtu amesimama hapa akisema ushuhuda, akasema naomba mniombee, ninapitia mambo. Nasema tunafanya nini? Ni wangapi huomba? Mimi niliona wakati mimi nasahau. Sasa nikisikia ukiniambia tukuombee, hapo hapo mimi nakuombea. Sababu sisemi ati baadaye nitakuombea, nasahau. Kwa hivyo ukijua vema, huo ndio utimilifu ambao Ibrahimu. Ndio siku ya leo tunasema sisi ni wana wa nani? Wa Ibrahimu, ambao Ibrahimu akaitwa baba wa imani. Na yetu kwetu, sisi kwetu ni imani. Musa ikaitwa baba wa nini? Wa Torati.
Mm.
Musa alikuwa alileta Torati. Lakini hiyo Torati ilikuwa ya kusaidia hiyo imani, watu watembee katika hiyo imani. Lakini mwishowe Yesu Kristo akakuja mwenyewe,
Amina.
ambaye watu wakamwambia, wewe ni wewe mkubwa kuliko baba yetu Ibrahimu.
Mm. Mm.
Akamwambia, hata kabla ya Ibrahimu mimi ndimi. Nani alikuwako? Sasa yakaja mwenyewe na akatuonyesha njia. Ndio tunaulizwa basi, kama tulionyeshwa hiyo njia na yule alianzisha alikuwako tangu mwanzo, tutaepukaje? Tukiachilia injili hivyo, tukipuuza hii injili, tukipuuza haya maisha ama maisha ambayo tumeitiwa, hatuwezi. Na Mungu kusudi lake ni ya kwamba hata alipomuumba Adamu alisema mtu ambaye tutakuwa tunawasiliana tunaishi, lakini kwa sababu hichi ni kiumbe, kiumbe lazima kiwe na vikomo fulani.
Mm.
Na akawekewa vikomo fulani, akaambiwa mpaka hapa mti ule msifanye nini, msiule. Dhambi ikaingia ya kutotii, na huo kutotii ndio tunaambiwa katika Efeso. Hata sisi zamani tulikuwa na huyo roho wa kutotii ambayo hata sasa anatawala wale ambao wasioamini. Sasa sisi kwa tumeamini tena, tutakuwa tumeamini na tuwe sio watiifu. Hebu tutii Mungu na huduma tumtolee ile inampendeza katika mambo yote, tutafute, tufanye bidii vile tunaweza, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba kama jinsi zilivyo siku zako ndivyo nguvu yako, na nguvu ya kutosha. Hebu basi tumishie Mungu hivyo, tutafute hayo mambo matatu: ufunuo, alafu ya pili ni nini? Nimesahau.
Kwanza ni ufunuo. Ya pili, umesahau? Ya tatu, haya, mchungaji, namna gani? Kutembea, uhusiano. Uhusiano. Na nne, ukamilifu. Tukifuata hayo mambo matatu tutamaliza safari na tutamaliza na nguvu. Nimeona hawa wakimbiaji wanakimbia, haya yanaitwa masafa marefu, ndio wanakimbia na wanashindana, wala yaani hizi mbio ndefu hizi za mita 100, hizi zingine za marathon ama hii ingine waita sijui cross country, wanakimbia, lakini wote wanakimbia, lakini kumaliza wengine wanashinda. Lakini tukifuata haya tutakimbia kama vile Mtume Paulo alisema, kukimbia ile inavyostahili kukimbiwa, ndio mwishowe